Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Hapa ni kwa Mkapa, kulikuwa na mchezo kati ya Simba na Dodoma Jiji, na tunaenda kuzungumza na kocha wa makipa wa klabu ya Simba atuambie yapi ambayo ameyaona kunako mchezo wa leo, lakini pia kulikuwa na purukushani, golikipa wa Simba Aishi Salum Manula, kama kuna kitu hivi alitaka kufanya na watu wengi wakasema Manula wa kufanya hivi. Sasa kazi yetu si Dar24, tunakutafutia wahusika, tunazungumza nao pia tupate maoni ya kocha wake anayemfundisha kudaka. Yapeza akatuambia. Mwisho wa siku tutapiga story na mzee wa Simba ya Ulaya, Simba sio kuku, Simba nyatiwi, naitwa Somba Paul Baisa nyuma ya kamera. Twende kwa kocha.
Difficult game because it's very strong team. Come here to fighting until last minute and give us too much problem. Nah? But our team, before they start the match, we talk about everything, and we start the match with concentration, full concentration. It's very important because after win against Kaiser Chiefs, you change the competition. It's very important to continue to play very well and to win the matches. It's very important for us.
On the field, there was a misunderstanding between Manula against Dodoma Jiji captain. Some people, they say that there was a misunderstanding over there and unprofessional from Aishi Manula. Tell us your comments.
It's difficult because that player make foul, Manula, and not only Manula, too many fouls, and always the players of the opponent complain, complain, complain. And sometimes you get angry, né? It's normal, né? It's impossible to be calm always, né? But this is part of the match. It's not important for me, this situation, because when I was keeper, sometimes I got angry. The same thing about, but not the problem. Manula is very, very good goalkeeper and is very experienced. I knew only that moment happened that. After that, oh, everything was normal again.
What was causes of that complaint?
The player make a foul in his foot, né? And complain with the referee, né? And Manula was completing the ball and received the foul. I think it's normal situation in the match. Sometimes happen that, not with Manula only, with any player can happen. Eh? But this is normal. Yellow card, simple, nothing else.
You said that the game was so difficult according to your opponents was very strong. What another factor of the game to be difficult?
Now you see, the opponent was very, very, very strong, always fighting for every ball and running too much to mark us is difficult. But our team have quality to absorb that and to put our quality to win the matches. Ne? This is normal now, because every team want to win against Simba, ne? Because Simba now play beautiful football, and Simba is a show everybody last match against Kaiser Chiefs is a strong team. Not only about quality, it's mentally, about the physical condition, about everything. Simba is very strong now about every point.
You talk about Kaiser Chief, and we know you conceded 4 goals in FNB Stadium in Champions League. Tell us what was different between that game and home game in Champions League.
You see, sometimes the mistakes happen. Eh? Nobody is perfect. And that match, we made too many mistakes. Can happen any match against any team. But nothing we can do now. Now you won against them, but wasn't not enough. Now we try to put our concentration in the cup and the league here.
After that game, what are the advice that you give Aishi Manula after the match at FNB?
No, I spoke to him the same concentration. Eh? Don't lose the concentration because you have a chance to qualify.
And almost you qualify. You lost too many opportunities, but this is football, né? Sometimes happen, né?
Tell us the challenges of Champions League games, especially away games.
It's difficult. It's not easy, né? But when you play at home, you play with the supporters. This is more easy for the team to help, né?
What the secret of your work? Because many people, they want to know each and everything that you offer to your team.
I give my best always to Manula to improve, not because when you lose the match. When you win the match, I have to talk to him. I have to improve always, every day. You give our best to improve. Okay.
Thank you.
Thank you very much.
Nilikuwa na kocha makipa wa klabu ya Simba na tumezungumza mengi kuhusiana na changamoto kunako michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Baada ya kupoteza ule mchezo, alimwambia nini Aishi Manula? Alichomwambia kwamba unao nafasi nyingine ya kufanya vizuri ya kuweza kufuzu, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kupita kutokana na walifungwa bao 4, lakini nyumbani wakashinda bao 3. Mengi pia tumezungumza nao kutokana na mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji. Anasema mchezo ulikuwa mgumu kutokana pia walikutana na timu ngumu, lakini pia ushindani ulikuwa mkubwa kunako mchezo wa leo. Mimi naitwa Somba, hii ni Soka Base ya Dar24. Baada ya hapa tunaenda kuzungumza pia na mashabiki na wadau wengine wa soka ili tuweze kupata tathmini yao. Simba Ulaya, Simba sio kuku, Simba nyati.
Pasi milioni, pasi milioni, pasi milioni, pasi milioni.
Leo pasi milioni ngapi leo?
Leo zilikuwa kama milioni 5 tu, kwa vile wa jamaa wana bahati sana, kwa vile unajua ule speaker Ndugai Simba mwenzetu, kwa tukutaka kumzalisha na Dodoma, jamaa ametoka zao Dodoma, tukutaka kuzalilisha kivile.
Kwa wale waletea zabibu mkaona basi kule ni tatu.
Amna, unajua Ndugai Simba damu kweli yule pale. Simba ikipata matokeo mabovu anakuwa hana raha. Yaani hata pale bungeni mwenyewe wanamwachaga yule mama tulie, yeye anaona bora tu halali. Yaani anakuwa ajielewelewe. Kwa hiyo kidogo ndio hii iliyookoa jamaa wa Dodoma.
Kutokana na ujamaa ule wa spika kama mkamua mwapige tatu.
Tuwapige tatu zile pale, hatukutaka kuwapiga mengi kivile. Bila speaker ingekuwa timu labda mwingine mwingine hivi. Hawa walikuwa wanakula 20 kakangu.
Kama wale jamaa zetu ikipigwa ile wameliunga.
Wapi hao tena? Walikipa anaenda kulilazimisha kibendera cha kona twende huku ukalifunge. Pila huko vile. Pila una njia zake kakangu.
Sasa si walikosea wale.
Wakosea wapi? Watu wanakosea vile. Wewe una Kambagalo unaweza kuja kwetu Mlati. Haiwezekaniki. Haiwezekaniki.
Wanakosea wala.
Hakuna kwa staili ile hakuna kukosea.
Lakini anataka kumfinya unajua.
Pamoja na hivyo mimi nachotaka tukuambia tu jamaa zangu wajipange, kwa sababu mwakani mashindano ya kimataifa watu wengi timu za kutoka nje zitakuja na nguvu moja ya hatari sana, kwa sababu sisi Simba ndio tutakuwa chachu ya timu zote kwa ajili ya moto. Kila mtu sikauona, Afrika nzima imeona, dunia imeona, si wale sijui kuna ule dogo yule anacheza Barcelona Messi alikuwa anaangalia hadi Simba Sports na mechi na Kaiser Chiefs.
Ah, kweli?
Ameangalia mpaka akawa alimpigia simu yule nani yule kocha wetu yule nani Gomez.
Au alichukua namba kwa Gerard Pique, maana Gerard Pique alipiga picha na jezi yenu.
Gerard Pique, unajua ile ndo chanzo mpaka Simba sasa hivi inajulikana Ulaya yote yule pale. Na ile jezi si bado anayo.
Kwa Messi baada ya kutazama ile mechi
Kila akitembea mitaa yote hata akienda kwenye mazoezi ya timu yao anavaa ile jezi. Simba nyatiwi.
Simba ya Ulaya.
Pasi milioni.
Kwa hiyo baada ya kuchukua namba Messi kwa Gerard Pique akamwambia, "Wewe cheki game bwana."
Akamwambia bwana, akamwambia leo nataka uiangalie ile timu ambayo mimi nimepewa jezi hapa, hii hapa hii jezi. Unaiona hii timu leo inacheza na Kaiser Chiefs kutoka South Africa. Wakatulia wenyewe wakaangalia, yani wametulia, wameangalia ile game, zile pasi zilikuwa zinapigwa mpaka ule mzungu wa Kaiser Chiefs akawa analia. Akamwambia kweli Simba Ulaya pasi milioni.
Kovic. Watani wanasema mmeweka paka kama 2000.
Hamna, mpira una paka kakaangu. Kama mpira ungekuwa na paka wale kila mwaka wanasema tunachukua kombe, tunachukua kombe, wanalimia dole tu. Wanalimia dole, siku zinaenda tu.
Wazee wa ninja.
Hamna, mpira una ninja siku zote nakwambia kakaangu. Hivyo leo ninja unafikia na mweza rafiki yangu mmoja yuko klasini Mivinjeni iliyama hapo klasini Mivinjeni wazee wazee wale.
Wanasema tu nginja nginja Tadeo na Onyango Chali wenyewe.
Babu, unajua kama mlikuwa mnamwangalia yule kocha wetu kule, sisi South Africa kule ndio tulikotolewa. Kwa alichokuwa amekuja kukifanya yeye kuhakikisha kwamba mpira wote unaenda juu, kila mtu anaruka na mtu aina yoyote yule.
Watu wakaloka wenyewe.
Wameruka na wale siku vile, na ushukuru Mungu yule angefanya agongwe tu na mmoja hapo. Shughuli yake imeisha yule jamaa.
Mbili kwa namuita.
Haina mwito tena, isitoshe namesikia tena jana si juzi alikuwa na mpango kama dirisha dogo, dirisha ile hapa linokuja aje acheze Simba Sports kwa sababu burudani jinsi Simba inavyopiga pasi. Wao wenyewe Dani Mugalu, si kila mtu anataka aje kuchezea Simba kakaangu, kila mtu anataka aje kuchezea Simba.
Na Mugalu bado anacheza wapi?
Simba hii hapa, kila mtu anataka aje Simba.
Hata Saponga anataka aje Simba.
Ana atapata namba nani bwana wewe, unatuadisia mtu hata kucheza mpira juu. Tafuta mchezaji mwingine labda.
Funga kwenye dabi yule.
Kamfunga nani?
Simba.
Sasa wale kamfunga nani? Dube kidogo anaweza kuja kucheza kwetu.
TK Master.
Wapi si hatuna wanariadha style ile pale.
Treni ya umeme.
Haina treni ya umeme wala haina treni ya umeme wala nani kuni za nini ya kuchochea treni ya mikaa nini mikaa mawe.
Papato babu akamloki.
Hakuna hiyo.
Maana mmetoka katika.
Kwa TK Master pale hawezi kupata namba.
Hapati namba Simba Sports, hapati namba hata kidogo. Kuna watu wa kupata namba sio yule. Kwa Tanzania hii hakuna mchezaji yote kuja kupata namba Simba Sports hii hapa.
Mukoko.
Makoko, achana na makoko kakaangu.
Kutoka katika dimba la Mkapa, naitwa Somba, nyuma ya kamera Paul Baisa. Hii ni Soka Base ya Dar24. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Pia Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana @Dar24News.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.